Mheshimiwa Waziri, ni kweli kwamba katika awamu hii ya tano tumeweza kuona amefanya mambo mengi sana kupitia rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Watanzania watakuwa mashuhuda. Tumeweza kuona sasa kulikuwa kuna migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo haikomi, ambayo ilisababisha kwa sehemu kubwa sana taifa kupoteza fedha nyingi, lakini pia rasilimali ambazo zilikuwa zikipatikana. Lakini migogoro hiyo kwa sasa tunaona haipo tena. Kwa hiyo tunawapongeza sana wizara, amefanya kazi kubwa sana sana. Mpaka unaweza kufikiri kwamba kuna watu pengine walikuwa wananufaika na migogoro hii, kwa sababu sasa tunaona utulivu upo. Na katika serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli chini ya uongozi wake pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu na waziri shupavu kabisa Luhaga Mpina, Tanzania sasa inazalisha maziwa zaidi ya lita bilioni 3 kwa mwaka, kitu ambacho hakikuwahi kufikiwa katika rekodi. Lakini vile vile index ya unywaji wa maziwa ilikuwa 54, ilikuwa chini ya 54 liters. Sasa hivi tumefikia asilimia 54, na lengo la kitaifa au kimataifa ni kufikia hizo lita 200 ambazo ndio kusudio la kuweza kufikia hapo. Si haba, tunaenda vizuri. Wanasema kula kulambalamba kushiba majaliwa. Kwa hiyo tunasogea, unaweza kuona 54 liters kwenda 200 tumekaribia sana. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuendelea kufanya hivi, na kwa sababu kuna utulivu sasa kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, unaweza ukaona impact kubwa hii inayojitokeza kwa sasa. Lakini pia inatuletea faida kubwa katika taifa letu kwa sababu tunapata fedha nyingi pia za kigeni katika sekta hii. Mheshimiwa Waziri, maziwa unywaji wake yana faida kubwa. Sisi wananchi wa mkoa wa Dodoma, na mimi kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa, tunalitambua hilo, tulipokea kwa mikono miwili, tumehamasisha na tunawashukuru wadau pamoja na bodi ya maziwa na wizara yako Mheshimiwa Waziri, mmetugawia zaidi ya lita 1650 katika eneo hasa la wilaya ya Dodoma, ambapo tuliwapelekea hata wale madaktari waliopambana na korona, tuliweza kuwapa lita 400 za maziwa wanywe, wajipongeze kwa sababu wamepambana na korona. Na maziwa haya tulihamasisha na tunaendelea kuhamasisha kwa sababu iko kielektroniki. Huko tulitimua vumbi kweli kweli na kuna maswali mengi huko yaliulizwa. Sasa ninadhani Mheshimiwa Waziri, hili nilijibu hapa. Nilikuwa naulizwa haya maziwa umehamasisha hamasisha, tujaelewa kwenye lugha, nikamwambia namaanisha hicho hicho. Kwa hiyo mimi nikawa nawaambia katika namna ya kufanya consumption ya maziwa, zipo njia nyingi za unywaji wa maziwa, zipo njia nyingi za consume products zinazotokana na maziwa. Maziwa yanatupatia vinilishe, vitamini A, B, D zote zinapatikana kwenye maziwa, yanatupatia madini ya calcium na phosphorus, lakini vile vile maziwa yanatupatia mafuta ambayo yanasaidia sana kwa wagonjwa wa matumbo yale asas na nini, lakini pia kama una viungulia hivi vinatolewa na maziwa. Maziwa yanatusaidia pia, yana wanga ndani yake. Maziwa yana utajiri wa vinilishe, yana maji pia yanayosaidia hata kulainisha choo. Lakini kwa hiyo sasa kwa mambo hayo muhimu ya maziwa ambayo yapo, lakini pia ukiangalia maziwa tu component hii Mheshimiwa Waziri, kwa maziwa tu watoto wanakuwa, hata kama yani hauwezi kumpa kitu kingine, ugali, maviazi, lakini unakumbuka kule Usukumani vizuri kabisa mheshimiwa, na wewe unatoka huko, ni mkulima na mfugaji mzuri. Ulikuwa ukiamka asubuhi unapigiwa pale, hakuna cha chai, hizo unapigwa kiporo cha kiazi na maziwa unatandika, alafu korona inakuwa haiwezi kushika tena. Na ndio maana Tanzania unaona tuko vizuri. Kwa hiyo korona kwa Tanzania haiwezekani. Na naona hapa hata tuko mbele hapa tupewa maziwa, na haya maziwa nadhani mtafanya kwa utaratibu kale kale, wadau waweze kuondoka nayo kama siku zile, ili kuimarisha afya zao sawa sawa. Kwa hiyo waliovaa barakoa tunawapa pole, lakini maziwa yatatusaidia sana kwa sababu yanajenga mwili, yanaleta joto pia katika miili yetu. Kwa hiyo mambo haya tulikuwa tunasema consumption ya maziwa mheshimiwa, nikasisitiza mimi kwa sababu tulibeba ngazi ya mkoa na mimi kumsaidia mkuu wangu wa mkoa. Nikasema ukipata maziwa popote kunywa kweli kweli. Ukipata maziwa ya kunyonya, nyonya kweli kweli. Na ukipata ya kufyonza, fyonza kweli kweli. Ukipata ya kulamba, lamba kweli kweli. Na ukipata ya kubuya, we buya kweli kweli. Nasema lamba maziwa, nyonya kweli kweli. Kokote pale ulipo, utakapoyapata maziwa yanakusaidia kujenga mwili wako. Kwa hiyo unakuwa strong. Sasa tunaposema hivi ndio njia za kwetu, lakini pia maziwa unaweza ukayala, yanawekwa kwenye keki, tunayapata kwenye vitu mbalimbali, lakini pia hapo ya kulamba kwenye ice cream. Kwa hiyo unywaji wa maziwa unalamba kwa kidole, unalamba kwa kiulimi, unalamba njia nyingi.
Kwa hiyo tutumie maziwa tufikie hiyo lita 200, ni kidogo sana Tanzania. Maziwa yanapatikana bilioni 3, ni nyingi sana. Kwa hiyo hakuna upungufu wa maziwa Tanzania na tunaenda kuexport. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikupongeze tena pia, umeanzisha jambo moja ambalo linasema kuhifadhi maziwa kwa muda mrefu, UHT, sijui kitu kama hicho kilisema cha kitaalamu, kwamba yanaweza kahifadhiwa yakakaa kwa muda mrefu. Hii inasaidia sana kwa sababu maziwa kama yangekuwa yanakaa kwa muda mfupi, maana yake hata ile consumption yake ingekuwa changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nazidi kupongeza wewe, fikishie salamu na pongezi nyingi Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo ambayo mnayofanya ni makubwa. Tumeona katika maendeleo ya nchi huko mmefanya mambo mengi makubwa. Sisi katika halmashauri ya Dodoma sasa tumeanza kukopesha ng'ombe, na leo wametoa ng'ombe wengi. Mstahiki Meya amesimamia zoezi, ng'ombe wakiwa na ujauzito tayari. Kwa hiyo ni kuanza tu pale, baadaye kukamua. Tunawapa wajasiriamali, na Mheshimiwa Rais amekuwa anatoa fedha kila halmashauri zile za mkopo, na si mkopo, ni kuazimishwa fedha, kwa sababu mkopo unalipa, unaazimishwa fedha. Sasa fedha hizi ili ziweze kuleta katika mnyororo wa thamani, ni kuwapa ili waweze kuzalisha zaidi. Na ukipewa ng'ombe, maana yake umepewa ng'ombe mwenyewe tayari ni fedha hiyo. Nyama ni fedha, maziwa ni fedha, ngozi ni fedha, pembe ni fedha, kwato zake ni fedha, lakini pia mbolea ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe, ukimuona ng'ombe maana yake ni kiashiria cha uchumi. Ng'ombe anakuondoa, ng'ombe analeta ajira, ng'ombe analeta uchumi wa nchi. Wanatoka kwenye chama ambacho ilani yake imekimbizwa sana. Ilani Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitukabidhi, ameendesha vizuri kupitia viongozi wote katika nchi hii, ameikamilisha kikamilifu kwa zaidi ya 100% na tukaongezewa tena ilani kwa matokeo ambayo Mwenyezi Mungu alipanga mwenyewe, tukaongezewa pia ilani kupambana na corona, nayo tumepambana nayo kwa zaidi ya 100% na Mungu amesimama. Mungu ibariki sana Tanzania, bariki Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wabariki mawaziri na waziri wetu shupavu na mbobevu kwenye kilimo na mifugo, Mheshimiwa Luhaga Mpina ambaye amefanya vizuri sana, na waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wote. Tunafahamu uchaguzi huu Mheshimiwa Rais atakuwa anapita tu kupunga mkono kama papa, na wananchi watampa kura nyingi sana. Asanteni sana, karibuni Dodoma.